Mtazamaji wa Manara TV, Stephane Aziz Ki mchezaji wa klabu ya Young Africa, na yeye alikuwepo kwa Mkapa kushuhudia mchezo huu wa leo, na kama unavyoona Azizi Ki huyu hapa. Yes. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Stephane Aziz Ki.
Because you have to be always positive. What I say every day, every time. So to come and give this support to the team, because I have so many friends in. So to win is always good. So I'm happy for them. I'm happy for the country also, because the country win. So it's something great.
Okay, thank you. Dakika 90 zimemalizika hapa kwa Mkapa na matokeo ni 1-0. Tanzania tumefuzu AFCON kwa mwaka 2025 kule Morocco. Goli pekee la Simon Happygod Msuva limetupa ushindi mzuri kwa sisi wa Tanzania, na leo humu ndani ni furaha kweli kweli, kama ambavyo unavyosikia furaha, wananchi wa Tanzania wamefurahi kweli kweli mara baada ya kufuzu kwa AFCON mwaka 2025. Na tuko hapa tutakufahamisha kila kitu ambacho kinajiri, lakini pia endelea kutufuatilia. Mimi ni Soka Hudani, hapo dimbani mwa Juma Tohiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha, na hii ni Manara TV. Hapa nimekutana na Mtanzania mwingine Adam Babu. Adam, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwanza kabisa leo nafikiri umeona matokeo, tumefuzu kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Unazungumziaje hili?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia karama hii, nafasi nyingine. Ingawa taifa liko na huzuni, tumepoteza ndugu zetu pale Kariakoo, lakini tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu ametuangalia kwa kutapofika mwakani tukiwa tuna observe kushiriki mashindano ya kimataifa.
Okay, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Na of course mchezo ulikuwa umegawanyika kama vipindi vitatu. Wakati sisi Tanzania tuko tunahitaji matokeo ya ushindi, wenzetu walikuwa wanahitaji matokeo ya draw. So hapo palikuwa pana ukinzani. Lakini end of all kuna dakika kama 3-4 za mwanzo tuliwakosa, mchezo ulikuwa ni mzuri. Wachezaji wetu kidogo walikuwa na pressure, kuna wakati kuna ule papara wa kutafuta matokeo kwa haraka ndio ilitupelekea kidogo tukavuta subira mpaka kipindi cha pili tukapata weza kupata matokeo.
Unazungumziaje kwa refa kuwarudisha wachezaji wengi wa zamani kama kina Msuva na wengine wengi?
Makocha wamesikia kilio cha Watanzania. Matokeo tungeweza kuyapata tokea mechi awali na Ethiopia. Uliona mechi ya Ethiopia jinsi ilivyokuwa. Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, tulikosa tu pressing za wachezaji wenye pressing kupata matokeo. Kuna wakati timu ilikuwa inahitaji matokeo lakini haikuweza kupata. Ethiopia wakaweza kuchezea mpira wao moja moja, ile ilitusumbua kidogo. Lakini dakika za mwisho, mechi mbili za mwisho, nikianzia mechi zilizocheza ugenini Kongo, cheza na Ethiopia, uliona tulikuwa tuna wachezaji kidogo wenye uzoefu, wakaja kutuongezea nguvu, tukaweza kupata matokeo ambayo tunahitaji, Watanzania wengi tulikuwa tunahitaji.
Ni mchezaji gani ambaye leo amecheza kwa kiwango kikubwa zaidi?
Mimi binafsi kama nikiongelea katika jicho la uchambuzi, ninaweza kumpa nafasi kubwa sana Mudathir. Watu watakataa, lakini Mudathir leo alikuwa anafanya kazi mbili. Mudathir alikuwa anafanya kazi kwanza ya kukaba, la pili kujenga uwiano wa timu pale mbele. Pale mbele palikuwa pana Msuva anaweza kukimbia na football player, lakini alikuwa kuna Samatta, pembeni palikuwa pana huyu Mzize. Je, hapa katikati palikuwa pana nani? Leo Faisal alikuwa anaweza kutembea free, alikuwa na role muda mrefu sana free. Lakini Mudathir alikuwa anaweza kukaba na anarudi kidogo nyuma. Mtasingwa leo kidogo kuna wakati alikuwa anapita tumpige kelele, lakini alikuwa anarudi anachukua mpira na kuweza kusogeza mpira mbele. Kwangu mimi leo ndio mchezaji bora wa mchezo.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.